Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni robo ya kwanza ya mwaka 2024, na katika robo hii ya kwanza tunajifunza somo linalosema Zaburi. Katika robo hii tumekuwa tukijifunza masomo mbalimbali, kuanzia lile ambalo tulijifunza somo la kwanza, somo la Disemba 30 hadi Januari 5, na hadi somo la mwisho tulilojifunza katika robo hii ni somo la sita, somo lililosema nitasimama. Leo tunaenda kuliangazia somo la saba la robo hii ya kwanza, somo linalosema fadhili zako zinafika mbinguni. Katika somo hili mwandishi anatuelekeza kusoma mafungu ya Zaburi sura ya 136, Zaburi 51, Zaburi 130, Zaburi 113 na Zaburi 123. Katika fungu la kukariri mwandishi anasema, Ee Bwana, nitakushukuru kati ya watu, nitakuimbia zaburi kati ya mataifa, maana fadhili zako ni kubwa hata mbinguni, na uaminifu wako hata mawinguni. Watunga zaburi wanatambua kwamba wao ni maskini kiroho, wala hamna kitu chema cha kumtolea Mungu. Yaani, hawana chochote wao wenyewe ambacho kingewapendekeza mbele ya kiti kitakatifu cha enzi cha Mungu. Zaburi sura ile ya 40 aya 17. Wanaelewa kwamba wao kama sisi wote wanahitaji neema, neema ya Mungu. Kwa ufupi, wanahitaji Injili. Zaburi inasisitiza ukweli kwamba watu wanazitegemea kabisa fadhili za Mungu. Kwa bahati nzuri, fadhili za Mungu ni za milele, kama inavyothibitishwa katika uumbaji wa Mungu na historia ya watu wa Mungu katika Zaburi sura ya 136. Mbele za Mungu wa milele, maisha ya mwanadamu ni ya muda mfupi kama majani, lakini Mungu anawahurumia wanadamu na kuwapatia nguvu mpya. Zaburi 103 aya 3, aya 5 na ile aya 15. Na ndani yake wana ahadi ya umilele. Watu wa Mungu wanapata faraja katika ukweli kwamba Bwana ni mwaminifu kwa agano lake. Maombi ya watu haidhuru ni ya kusihi kiasi gani nyakati fulani, mara nyingi yamejaa tumaini kwa sababu yanaelekezwa kwa Baba yao wa mbinguni mwenye huruma. Zaburi sura 103 aya 13, Zaburi sura 68 aya 5, Zaburi sura 89 aya 26. Uzoefu mpya wa neema na upendo wa Mungu unalifanya thabiti azimio lao la kumwabudu na kumtumikia Mungu, na hakuna mtu au kitu kingine chochote. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Februari 17. Katika siku ya Jumapili, somo litaelekeza likisema fadhili zake ni za milele. Usomaji wa Biblia kwa mpango itakuwa Yeremia 14. Siku ya Jumatatu, uniumbie moyo safi. Siku ya Jumanne, Bwana kama wewe ungehesabu maovu. Siku ya Jumatano, sifa kwa Mungu mtukufu na mwenye fadhili. Siku ya Alhamisi, wala usizisahau fadhili zake zote. Katika siku ya Ijumaa tutajifunza zaidi. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya mwongozo wa kujifunza Biblia katika sehemu ya Sabato mchana. Karibu endelea kufuatana nasi kwa masomo yanayofuata, na Mungu akubariki sana.